Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mbinu sijui yeye kaja kajipanga na sisi tulikuwa tumejipanga. Umeona namna tulipopata goli la pili, kwa tukajua namna gani tuweze kumdhibiti asipate goli, kwa sababu nana goli ambalo amepata la kwanza ni tumefanya mistake, sio unanielewa, ambayo ilitokea kwangu, tukafanya mistake, tukaenda tukakaba, wakapata goli, lakini hatukukata tamaa, tukarudi na tukapata ushindi.
Kipindi cha kwanza 1-1, pengine kocha aliwaambia nini hasa kikawajaza sumu, tukaona kipindi cha pili ni kama mchezo mliochukua nyinyi kwa upande wenu?
Hamna kocha ambaye anafurahia draw, sijui unanielewa, hususan anapokuwa anawaandaa wachezaji wake, alafu ikija kwenye mechi eti mtokee 1-1 au bila bila, haijalishi unacheza na timu gani, ili awamotivate ni lazima aje aonyeshe kwamba amekasirika, sijui na ile pia na namna ambapo wachezaji tunaipokea, na maana tunajua kwamba tunahitaji nini tuongeze ili turudi vizuri uwanjani, kwa maana tulivyoingia hakuwa amependezeshwa na kile ambacho kimetokea, kwa tukarudi tukajipanga vizuri tukapata goli la pili na tukaweza kulizuia.
Nani alikuwa mgumu leo kumkaba kwa Young Africans?
Wote wote, kwa sababu mpira ujue wao waliutawala, lakini ndo nakwambia mwisho wa siku ndo kama tumeibuka na pointi tatu. Ukiniambia nianze kuchagua mmoja mmoja nani alikuwa mgumu nani alikuwa mrahisi, sio kweli. Mimi wote nawaheshimu kwa maana wote walikuwa wagumu na wameperform vizuri.
Safu ya viungo imekuwa ikijizolea sifa nyingi zaidi kwa upande wa Young Africa, imesemekana ikiwa ngumu zaidi kupitika kwa upande wao. Namna gani ambavyo umewaangaza leo namna uchezaji wao pamoja na ushindani wao uwanjani?
Walikuwa vizuri, walikuwa wanajipanga, wana process, wanaenda kwenye mashimo, ina maana ni namna gani unawakaba. Ujue kama wana viungo wazuri, alafu mkawa muheshimu viungo, kwa maana kwamba mnaenda tu ili mradi mmeenda, ina maana wanawaadhibu muda wote. Lakini mkiwa mnawapa heshima kwamba wanacheza, unajua bana saizi hapa tufanyeje tuweze kuwazuia. Kwa hiyo mnawawini.
Zaidi hongera kwa kuubonda, maana sio kucheza vizuri, ni kuubonda, umeupiga sana. Ulikuwa na assignment maalum na Stephane Aziz?
Hapana, sikupewa assignment. Hamna, tukupewa assignment yoyote. Yaani ni kujitolea sisi, sio mimi tu peke yangu. Yaani kazi mimi nasema tumefanya wachezaji wote wa Azam kwa ujumla, tumepambana na kama ulivyoona, ina maana kama labda wengi walikuwa na matarajio labda Aziz Ki angefanya hichi au labda fulani angefanya hichi, labda ambacho hakijaonekana, ina maana ni kazi. Ina maana ujue, ndio maana nakwambia kumheshimu mtu unayekutana naye, sijui unanielewa. Tukisema ni kabla ya mchezo tujiseme tujipele confidence kubwa kusema kwamba wa kawaida, ina maana hatujawaheshimu. Hapana, yani sisi sio kwamba labda wote je ni timu kubwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo tukija kwenye pitch tukisema sisi tujifanye wakubwa kuliko wao au labda wao wajifanye wakubwa kuliko sisi, ina maana kwamba kuna kuwa hakuna kuheshimiana. Kwa mwisho wa siku ndo kama vile mnakuta kwa sababu wewe upo over confidence, unaweza ukashangaa yani labda unapoteza mechi. Kwa nini? Kwa sababu umemdharau mpinzani. Sisi na maana tuliwaheshimu na tumeweza kuwadhibiti.
Tunafahamu vizuri Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya Basi mlishacheza nao Azam FC. Pengine imekuwa rahisi kwako pia kuwadhibiti kwa sababu ulikuwa unacheza kama pande zote za uwanja.
Nai bwana. Hapana. Nimecheza nao ndio kwa muda mrefu tukiwa pamoja Azam, lakini kwenye game ya leo unajua bwana mpira yani usije na matokeo yako uwanjani, au labda kama mchezaji usiamke ukasema leo nitaenda kuonyesha kitu fulani, au labda leo nitafanya. Unaweza ukaenda ukakutana na vitu tofauti, sijui unanielewa. Kwa hiyo yani hayo yalotokea uwanjani, sijui kuwadhibiti, sijui kwa nini, ina maana ni moja ya mchezo ambao yani ni vitu ambavyo vimetokea ndani ya uwanja, unajua kwamba sio kwamba nilikuwa nasema leo basi nitembee na muda au labda leo nitembee na Shua, kwa sababu ya nini nawafahamu, wanajua namna gani wanacheza, sijui unanielewa. Yani ni imetokea kwamba wamepita kwenye njia yangu, labda nimedhibiti, labda mimi nimepita kwenye njia yao wamedhibiti. Kwa hiyo ni hivyo.
Mmeanza kwa tempa ya chini kidogo kiasi cha kuwasababisha Afrika kupata goli la mapema, lakini baadaye mkaja mkarejea mchezoni na mkafanikiwa kurejesha na hatimaye tempa ikaongezeka mkapata matokeo. Ile kuanza kwa tempa chini ilikuwa ni mbinu ambayo mlidhani mwanze nayo ili kuwasoma Yanga Afrika?
Hamna. Unajua mchezo wa mpira bwana, wewe unaweza ukawa umekuja na mbinu zako, na kama nilivyowaambia, ndio maana nakwambia kwamba naye mpinzani alikuwa amejipanga, kaja na mbinu zake, walianza kutupress juu wakafanikiwa kupata goli. Kwa na sisi tukajipanga, tukasawazisha bao, na kipindi cha pili tukajipanga tena upya tukapata bao la pili.
Shukrani.